Naam, habari za hivi punde mpenzi mtazamaji, kutoka pale Lebanoni tunaambiwa kwamba nchi hiyo imesema takribani watu 19 wameuawa katika shambulizi la Israeli dhidi ya nyumba ya familia moja. Takribani watu 19 wakiwemo wanawake 6 pamoja na watoto 5 waliuawa katika shambulizi la Israeli katika nyumba moja kusini mwa Lebanoni usiku wa kuamkia leo hii. Afisa katika eneo hilo amesema. Suadi Mohamed aliambia BBC kwamba waliofariki ni pamoja na mkuu wa shule ya zamani Ahmed Ezedine pamoja na vizazi vitatu vya familia yake ambao wote walikuwa wakiishi katika jengo la ghorofa tatu katika kijiji cha Tehlasta. Imamu katika kijiji hicho Sheikh Abu Abi aliuawa alipokuwa akitembea karibu na nyumba hiyo wakati wa mashambulizi hayo pamoja na wapita njia wawili, aliongeza. Jeshi la Israeli bado halijazungumzia tukio hilo, lakini mara kwa mara limesema kwamba linachukua hatua za kupunguza madhara kwa raia na imefanya maelfu ya mashambulizi ya angani kote Lebanoni katika muda wa wiki 4 zilizopita, ikilenga kile ambacho inakisema kwamba ni watendaji wa kundi la Hezbollah pamoja na miundombinu ya silaha. Na tunaambiwa kwamba wanajeshi wa IDF wanapaswa kukataa kabisa maagizo ambayo yanaweza kuwa ni uhalifu wa kivita, waziri wa zamani wa usalama wa Israeli ameiambia BBC. Wanajeshi wa IDF wanapaswa kukataa maagizo ambayo yanaweza kuwa ni uhalifu wa kivita. Wanasema akiwa ni mtu ambaye aliwahi kuwatumikia mawaziri wakuu wanne wa Israeli na alikuwa ni naibu mkuu wa baraza la usalama la taifa la nchi hiyo, mkosoaji wa muda mrefu kabisa wa waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Yeye pia ni mtu ambaye miaka yote ya utumishi wake wa umma ilimletea heshima kubwa. Lakini sasa bwana Elton ni mwanajeshi wa zamani, ameonya kwamba jeshi la ulinzi la Israeli IDF linaweza kuwa linafanya uhalifu wa kivita kaskazini mwa Gaza, na amependekeza kwamba maafisa wa kijeshi wanapaswa kabisa kukataa amri zisizo na halali. Wanapaswa kukataa ikiwa wanajeshi au afisa ambao anatarajiwa kufanya jambo ambalo linaweza kushukiwa kuwa ni la uhalifu wa kivita, lazima wakatae. Ndivyo ningefanya kama ningekuwa mimi. Hivyo ndivyo ninavyofikiri mwanajeshi yoyote wa Israeli anafaa kufanya hivyo. Na katika taarifa nyingine tunaambiwa takribani watu 5 wameuawa katika shambulizi dhidi ya kampuni ya usafiri wa anga pale Uturuki. Takribani watu 5 wameuawa na wengine 22 kujeruhiwa katika shambulio ambalo limetokea katika makao makuu ya kampuni ya usafiri wa anga karibu na mji mkuu wa Uturuki Ankara, mamlaka imethibitisha. Waziri wa mambo ya ndani amesema kuwa washambuliaji wawili, mwanamke pamoja na mwanamume, hawajaunga mkono upande wowote na kuongeza kuwa shambulio hilo lina uwezekano mkubwa kabisa kuhusisha waasi wa kundi la PKK. Hakuna kundi ambalo limedai kuhusika na shambulio hilo. Wizara ya Ulinzi ya Uturuki imetangaza siku ya jana Jumatano kwamba shambulizi la anga ambalo limeanzishwa katika maeneo ya waasi wa Kikurdi kaskazini mwa Iraki pamoja na kaskazini mwa Syria. Video mbalimbali za mashambulizi mapema siku ya jana Jumatano zimeonyesha watu wasiopungua wawili wakifyatua risasi karibu na kampuni ya usafiri wa anga ya Uturuki ambayo iko umbali wa kilomita 40 nje ya mji mkuu. Makamu wa rais wa Uturuki amesema kwamba 4 kati ya waathiriwa walikuwa ni wafanyakazi katika kituo hicho huku 5 wakiwa ni madereva taksi. Vyombo vya habari katika eneo hilo hapo awali viliripoti kwamba washambuliaji walimuua dereva taksi kabisa na kuchukua gari lake na kutekeleza shambulio hilo. Mlipuko huo umefanyika wakati wa mabadiliko ya zamu na wafanyakazi ambayo walilazimika kuelekezwa katika makazi. Huyo pia amethibitisha kuwa wanajeshi 7 wa kikosi maalum walikuwa ni miongoni mwa watu 22 ambao wamejeruhiwa katika shambulio hilo. Kundi la PKK limepigwa marufuku kama ni shirika la kigaidi nchini Uturuki, Marekani pamoja na Uingereza, na limekuwa likipigana dhidi ya taifa la Uturuki tangu miaka ya 80 na kwa ajili ya kupata haki zaidi kwa Wakurdi walio wachache nchini humo. Na Lukashenko ameiambia BBC kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Ukraini watazidisha mzozo mkubwa. Hakuna viongozi wengi duniani ambao wamekuwa madarakani kwa miaka 30. Alexander Lukashenko wa Belarusi ameshutumiwa kwa kuiba uchaguzi na kukandamiza upinzani na kusambaratisha demokrasia.
Uingereza, EU pamoja na Marekani hazimtambui kama rais halali kabisa wa Belarusi. Kuna jambo lingine ambalo unapaswa kujua kuhusu kama kuna kiongozi yeyote ambaye anayemfahamu Vladimir Putin kwa nje ni Lukashenko. Wanaume hao wawili wamefahamiana kwa miaka mingi na kukutana mara kwa mara. Alexander Lukashenko alikutana na BBC pembezoni mwa mkutano wa kilele cha BRICS pamoja na nchi ambazo zimeibukia kiuchumi. Amesema kwamba anataka Belarusi kuwa mwanachama. Nilimwomba atoe maoni yake kuhusu madai kwamba Korea Kaskazini imetuma wanajeshi kupigana pamoja na Urusi nchini Ukraini. Alisema ni upuuzi tu. Lukashenko alijibu, kwa jinsi ninavyomjua tabia yake Putin hawezi kamwe kujaribu kushawishi nchi nyingine kujihusisha na jeshi lake katika operesheni maalum ya Urusi nchini Ukraini. Na ikiwa ripoti zimethibitishwa, aliuliza, ikiwa imethibitishwa basi kutakuwa kumeongezeka kwa mizozo ikiwa vikosi vya jeshi vya nchi yoyote hata Belarusi tu vingekuwa vitani, alijibu Alexander. Na pale nchini India tunaambiwa kwamba nyota wa zamani wa Tarzan Ron Ely amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 86. Mwigizaji wa Marekani Ron Ely ambaye anajulikana sana kwa kuigiza nafasi ya Tarzan katika kipindi cha televisheni cha miaka ya 60 chenye jina sawa na hilo amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 86. Ulimwengu umepokea mmoja wa wanaume wakuu ambao wamewahi kuwafahamu na nimempoteza baba yangu, binti wa mwigizaji huyo Kristen Kari alisema katika ujumbe wake katika mtandao wa Instagram. Mwanzoni kabisa kipindi cha Tarzan kilipeperushwa hewani na mtandao wa televisheni wa NBC kuanzia mwaka 1966 mpaka 68, ambapo mwigizaji huyo alivunjika mifupa kadhaa na kuripotiwa kushambuliwa na wanyama wakati akifanya shughuli zake. Baada ya kustafu kuigiza mnamo mwaka wa 2001, Ely alikuwa ni mwandishi pamoja na mchapishaji wa riwaya. Ely alirejea kwa muda mfupi kuigiza filamu moja ya televisheni Expecting Amish mwaka wa 2014 ambapo aliigiza kama ni mzee wa Kiamishi. Katika miaka ya 80 alionekana katika kipindi kingine cha runinga kikiwemo cha ucheshi cha Cruise Ship Based The Ball na vile vile Underwoman akiwa nyota wa Linda Caster. Alijulikana pia kwa kuandaa shindano la urembo la Miss America mapema miaka 80 ambapo alikutana na mkewe Velinze na kujaliwa watoto watatu. Ely alifariki nyumbani kwake huko Los Alamos huko Santa Barbara, California akiwa amezungukwa na familia yake. Na tunaambiwa pia IMF wameonya dunia kuepuka vita vya kibiashara duniani. Uchumi wa dunia unaweza kudorora kwa ukubwa wa uchumi wa pamoja wa Ufaransa pamoja na Ujerumani ikiwa utakuwa na vita vya kibiashara kati ya mataifa makubwa yenye uchumi mkubwa duniani, shirika la fedha la kimataifa la IMF limeiambia BBC. Hii inawadia wakati wasiwasi ukiongezeka kabla ya uwezekano wa kuchaguliwa tena kwa Donald Trump. Trump amesema kwamba ana mpango wa kuanzisha ushuru wa jumla kabisa au ushuru wa hadi 20% kwa bidhaa zote ambazo zinaingia nchini Marekani, wakati Umoja wa Ulaya tayari unapanga kulipiza kisasi ikiwa Washington DC itaendelea na ushuru huo mpya. Wiki iliyopita Trump alisema kwamba ushuru ndio neno zuri zaidi katika kamusi na mawaziri wa fedha katika soko la kimataifa sasa wanaanza kulichukulia kama ni uzito na matarajio yenye kuanza kutekeleza mawazo hayo. Naibu mkurugenzi mkuu wa IMF Gita alisema kwamba shirika hilo bado haliwezi kutathmini maelezo kuhusu mipango ya biashara ya Bwana Trump, lakini linafikiria kwamba ikiwa kuna utenganishaji wa utumiaji wa kiwango kikubwa cha ushuru unaweza kuishia na hasara kwa pato la taifa karibu hadi 7%.